Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika kipindi hiki cha Matukio Duniani, kipindi ambacho kinakupatia nafasi wewe mtazamaji wetu kuweza kupata taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yamejiri ulimwenguni kote kwa wiki nzima. Jina langu naitwa Lucas Masungo. Tafadhali uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Na mtazamaji, tunaanzia huko nchini Kongo ambapo tamasha la amani limefanyika na kukutanisha wanamuziki kutoka sehemu mbalimbali za Afrika ikiwa na lengo la kukuza na kusherehekea amani baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni. Austere Malivika ana taarifa ifuatayo.
Tamasha hili la wanamuziki kutoka mataifa mbalimbali lililofanyika hapa Goma, Kivu Kaskazini kwa siku tatu kwa jina ya Festival Amani limetamatishwa huku wananchi wa Goma wakiwa na furaha.
Festival Amani tunaipenda jua nini? Juu watu wanasababu kwanza miniti kidogo na siku tatu, watu wanasababu kwanza vita, watu wanasababu kwanza Ebola, watu wote wiko pamoja na tunaungana kukunya pamoja, kukula pamoja na tunaacha.
Watu 35,000 wote wakiwa ni vijana walihudhuria na kutazama wanamuziki kutoka bara la Afrika kama Fally Ipupa kutoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa na Youssoupha kutoka nchi ya Ulaya.
Sisi wote tushirikiane pamoja. Ndio maana tuko hapa na Festival Amani. Tunaona wasanii walitoka nchi mbalimbali ili ya kukuja tufanye amani si wote kwa umoja.
Tamasha hii ambayo imefanya siku tatu hapa katika mji wa Goma imehudhuriwa na wananchi kutoka kanda ya maziwa makuu ikiwemo Rwanda, Burundi na vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini vile vile kumekuwa wanamuziki mashuhuri ambao wameshiriki tamasha hiyo,
Ujumbe wa amani ni hiyo muziki huo unaleta. Sijawahi kusikia katika muziki wote ambao umepigwa hapa eti watu wafanye vita. Sasa hapa watu wanafika kuchukua ujumbe wa amani, na ni kwa mashirika ya kiraia na vitengo mbalimbali vya serikali kusaidia hao vijana waendeleshe kimatendo ujumbe ambao wameupokea hapa.
huku vijana wa Lucha wakisema kwamba tamasha hii imekuwa kama ni biashara kuliko kuipeleka katika sehemu ya mapigano.
Kwa tamasha ya kuita watu wote waje tusumulie, tuwaze namna gani amani inaweza karudi huku mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tunaona kwamba vile watu wengi wanakuwa kama vile kibiashara na wengine wanakuwa kama vile wanapitia ndani kusudi wanyanyase raia.
Wanamuziki kutoka nchi ya Rwanda, Uganda pamoja na Kenya vile vile wamedumuiza vijana ambao walionekana kuwa na raha tele na kusahau yale mabaya yote yanayopita.
Na tukiachana taarifa hiyo kutoka nchini Kongo na moja kwa moja tunaelekea huko nchini Bangladesh ambapo tunaambiwa zaidi ya watu 70 wamepoteza maisha katika jengo la makazi ya watu ambalo pia linatumika kuhifadhi kemikali baada ya moto kuwaka ndani ya jengo hilo nchini Bangladesh. Tupate taarifa ifuatayo kutoka kwa mwandishi wa shirika letu kutoka VOA akifafanua zaidi.
Takriban watu zaidi ya 70 wamekufa kutokana na moto kwenye jengo kubwa la makazi ya watu maarufu kama apartments ambalo pia linatumika kuhifadhi kemikali mjini Dhaka, mji mkuu wa Bangladesh. Afisa wa zimamoto amesema leo dazani za watu walikuwa wamekwama katika jengo hilo, walishindwa kukimbilia kwenye mitaa miembamba iliyokuwa na msongamano mkubwa wa watu na magari, wakati kemikali zenye uwezo mkubwa wa kulipuka kama vile marashi na vifaa vya plastiki vilivyopasuka na kuungua moto. Mkuu wa zimamoto wa Bangladesh Ali Ahmed amesema idadi ya vifo inaweza kuongezeka wakati zoezi la uokozi na utafutaji wa watu likiwa linaendelea. Ahmed anasema moto huo ulitokea katika eneo la Chowbazar mjini Dhaka linalosadikiwa ulisababishwa na mtungi wa gesi na kuenea katika jengo ambako kemikali zilikuwa zimehifadhiwa. Mashahidi wanasema watu waliokuwa wanahudhuria sherehe za matayarisho ya harusi pia walikumbwa na moto na wengi wao wamejeruhiwa. Taarifa zimeongeza kusema kuwa watu wengi walikimbilia hospitali za jirani kutafuta wapendwa wao ambao walikuwa hawajulikani walipo.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja nchini Kenya ambapo nchi hiyo inakusudia kupiga marufuku uingizaji wa magari ya zamani pindi itakapofika mwaka 2022, hatua inayolenga kuimarisha utengenezaji wa magari nchini humo, jambo ambalo limekuwa na mtazamo tofauti miongoni mwa jamii. Taarifa ifuatayo kutoka kwa mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA inafafanua zaidi.
Serikali ya Kenya imetoa ratiba itakayotumiwa kupunguza magari makuukuu nchini humo. Katika ratiba, serikali inalenga kuzuia ununuaji wa magari yenye injini za cc 1600 na zaidi kutoka mataifa ya nje kuanzia mwaka 2022. Magari yaliyodumu zaidi ya miaka 5 pia hayataruhusiwa kuuzwa nchini Kenya.
Kwa hivyo kuna mwanya hapo, sio ati tumefunga kila kitu, hapana. Na pia kuna kwa hii policy kabla tumalize, tunatafuta njia pia za ki tax inaitwa nini? Tutateremsha hiyo ndio magari ya mapya yawe yanaweza kununuliwa kwa bei ya chini hapa.
Wizara inayosimamia biashara inataraji kuwa mpango huo utazipa kampuni za magari nafasi ya kukua. Wakenya walio na kipato cha wastani wanahisi kunyimwa nafasi ya kumiliki magari na pia kuharibu biashara. Bunge la Kitaifa linafuatilia hilo kupitia kamati inayohusika na biashara.
Lakini changamoto kubwa ni sisi kama nchi twasema yetu ni miaka 8, lakini ukienda nchi jirani, ukienda nchi ya Uganda wako na magari kuukuu, ukienda nchi ya Tanzania iko na magari kuukuu, na pia Wakenya wanaenda kule wananunua magari wanaleta katika taifa hili. Lazima tuone vile magari hayo ambayo kama ni ya Uganda yakae Uganda, kama ni ya Tanzania yakae Tanzania. Manake hatuwezi kuwa na magari pia ya Uganda inakuja Kenya lakini ni kuukuu.
Zaidi ya magari 200,000 makuukuu huingizwa Kenya kupitia bandari ya Mombasa. Wafanyabiashara wengi wanasema serikali inawaondoa biasharani na kupoteza kipato kupitia ushuru.
Sasa wengine pengine wanaleta magari kwa njia ya gari ya transit na hawalipi ushuru, wanatafuta namba wanabandika. Huwezi kujua kwamba namba hii ndio ni correct registration kutoka Tanzania ama Uganda ama wherever, na huwezi kujua hii ni ile fake.
Wakenya wengi wamekuwa wakinunua magari makuukuu katika mataifa jirani na kuyatumia nchini yakiwa na nambari za usajili za kigeni. Serikali imetangaza kuweka vigezo kadhaa kuzuia utumiaji wa nambari za kigeni. Idara zote za serikali zimeagizwa kununua magari ya humu nchini na kuyauza kwa umma baada ya kuyatumia kwa miaka 3. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka huko nchini Kenya inatupa wasaa kwenda mapumziko mafupi, na tukirejea nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea tena kukujuza katika matukio duniani. Lakini kukumbushe tu, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Tafadhali ubaki nami. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, nimerejea na kipindi hewani ni Matukio Duniani. Jina langu naitwa Lucas Masungwa na tunaendelea baada ya mapumziko mafupi, na sasa tukielekea huko nchini Venezuela ambapo tunaambiwa uchumi wa nchi hiyo uko hatarini kuporomoka, jambo linalotazamwa kusaidia upinzani kubadilisha sera za kisoshalisti. Taarifa ya mwandishi wa shirika letu kutoka VOA inafafanua zaidi.
Katika muda wa miaka 5 iliyopita, uchumi wa Venezuela ambao unaendeshwa na serikali ulipungua kwa karibu nusu. Mfumuko wa bei unapanda mara tatu zaidi katika bei za bidhaa kila mwezi na kuwasukuma mamilioni ya watu kukimbilia nje ya nchi ili kuepuka umaskini unaoongezeka nyumbani. Uhaba sugu wa chakula na madawa umepunguza kwa kiasi kikubwa programu zinazolipiwa na serikali kwa ajili ya watu maskini. Programu hizo zilipitishwa na rais wa zamani Hugo Chavez na kuendelezwa na mrithi wake Nicolas Maduro. Huku hali ya kutokuwa na uhakika ikizidi kuongezeka miongoni mwa wafuasi wanaojulikana kama Chavista, kuna ongezeko la matarajio kwamba watu wa Venezuela wako tayari kwa mabadiliko.
I do think at the very beginning, because the Venezuelan people have suffered.
Kwa sababu watu wa Venezuela wameathirika sana, wako tayari kuunga mkono uongozi mpya ili kuwepo na mabadiliko.
Hiyo ni kama juhudi zinazoongozwa na upinzani endapo zitafanikiwa kumlazimisha Maduro kutoka, baada ya kuwapiga marufuku wapinzani wake katika uchaguzi wa mwaka jana. Marekani na nchi nyingine zimemtambua Juan Guaido, spika wa bunge la taifa, kama kiongozi wa muda wa Venezuela. Serikali yenye ushirika na Marekani huko Caracas huenda ikakubali misaada ya kimataifa ambayo Maduro ameizuia pamoja na mikopo kwa mabadilishano ya kubinafsisha viwanda vinavyoendeshwa na serikali na kupunguza ruzuku ya serikali. Mapambano ya mfumuko wa bei kwa kupunguza programu za kijamii na kudhibiti bei huenda ikawa ni kipaumbele cha juu, hatua ambayo wachumi wanasema huenda kwa uhakika ikawasaidia watu maskini kwa kuruhusu soko huru kufanya kazi.
The moment you move from very high inflation,
Mara tu unapoondoka kutoka mfumuko mkubwa sana wa bei na kwenda kwenye mfumuko wa chini wa bei, kitu cha kwanza unachokiona ni kupungua kwa haraka sana viwango vya umaskini.
Kuibinafsisha kampuni ya taifa ya mafuta na gesi ya Venezuela PDVSA huenda kwa kiasi kikubwa ikaongeza mapato, hasa baada ya Marekani kupunguza vikwazo vya mafuta. Kampuni hiyo imeshuhudia kushuka kwa uzalishaji kwa theluthi mbili katika mwongo uliopita kutokana na kuvunjika kwa miundombinu na utawala mbaya wa mapato.
these are things that, in principle,
Haya ni mambo ambayo kimsingi huenda kwa kiasi fulani yakisaidia haraka kuanzisha tena kasi ya uzalishaji mafuta nchini Venezuela, au unafahamu, kuwekeza kufikia kiwango fulani ya uzalishaji mafuta.
Serikali ijayo ya Caracas huenda ikataka kuangalia muundo wa madeni yake inayodaiwa na mataifa kama China na Russia na kumaliza usafirishaji wa bure wa shehena ya mafuta inayokadiriwa ni mapipa 50,000 kwa siku kwenda Cuba, na wote hawa ni washirika wakuu wa Maduro. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mtazamaji, na sasa tuelekee huko nchini Kenya ambapo tunaambiwa wananchi nchini humo watasubiri kwa miezi mitatu kujua hatima ya ndoa za watu wa jinsia moja kufuatia mahakama kuu nchini humo kuahirisha uamuzi huo wa kihistoria hadi Mei 24, jambo ambalo limeibua maoni tofauti miongoni mwa wananchi. Taarifa ya mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA inafafanua zaidi.
Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu nchini Kenya kuahirisha uamuzi wa kihistoria uliokuwa unatarajiwa kuhusu uhalali wa sheria iliyopiga marufuku mapenzi kwa watu wa jinsia moja hadi tarehe 24 ya mwezi Mei mwaka huu. Kwa mujibu wa Jaji Chacha Mwita wa mahakama hiyo, kesi hiyo imeahirishwa kutokana na kuzidi kwa majukumu mengi. Wanaharakati pamoja na watu wa kundi la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja waliofika mahakamani hivi leo walikuwa na matumaini ya kupata uamuzi, kwani kumekuwepo na sheria hii kumeifanya jamii kuwakandamiza na kuwabagua na hata kukosa nafasi ya kupata matibabu au hata usaidizi katika idara za usalama pindi tu wanapokamatwa. Kenya haikubali uhusiano wa jinsia moja, kwani kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo mapenzi ya jinsia moja ni hatia na mtu anaweza kuhukumiwa miaka 14 gerezani. Hebu tupate maoni ya watu waliokuwepo mahakamani wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo.
Tulikuwa tumetarajia koti watoe uamuzi leo, na tulitarajia kwa huo uamuzi wangetoa zile sections 162 zile zina criminalize watu wanaopendana wale wa jinsia moja. So tumekuwa disappointed, lakini sasa unajua hiyo ndio justice system iko, itabidi tu tungoje, tuzidi kupush forward, ku engage Kenyans na tungoje ruling itakuja hiyo wakati wamesema Mei.
I think for me nimefikiria ni kitu mzuri, ni kitu baya na ni kitu mzuri, sababu hii inatayarisha Wakenya sasa. Wakenya wataangalia kwenye media stations, wataangalia kila mahali, waone hii kitu ilikuwa ni kubwa sana, so ni vizuri vile imefanyika ni sawa, inataanza kutayarisha watu mawazo yao, kila kitu itakuwa sawa. Mimi naona kila kitu iko sawa.
Karibu tu tutaendelea kusubiri matokeo, but sisi kama mashoga bado tuko strong, hatuta give up, tutaendelea hivyo hivyo.
Imekuwa na muda mrefu wa kufikiria ama kucommunicate, ingawa kama kutakuwa na ruling, kama wamepostpone ama nini, lakini sijakufa moyo kabisa because delayed justice is not denied justice.
Miaka mingi sana watu wanaojitambulisha kama LGBTI Kenya wamepitia mashida mengi juu ya existence of this law. So vitu kama kusaidiwa na polisi.
Jina langu naitwa Lucas Masungu, lakini ni kusitu endelea kutufuatilia Global TV katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online, ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanatokea ulimwenguni kote. Mpaka wakati mwingine, siku njema.